Ni kwamba kiutaalamu, yani mimi Mswahili, ukitaka kumzungumzia mtu vizuri kamzungumzie kwa jirani. Tumekuja kuitangaza Tanzania, lakini ukweli uko wazi kwamba from East Africa, Kenya, big companies zote ziko hapa, sio wafanya biashara wakubwa wako hapa, yani makampuni makubwa. Ukipata deal Coke ina connect Nairobi. When you get a deal from sijui kampuni zote, sitaki kutajia kampuni kwa sababu it's a business, like, zinakutajia Nairobi ndo headquarters. Sasa na sisi tumesema tunataka tukafanya uzinduzi wa mziki wetu kwenye headquarter ya East Africa. Kama wafanyabiashara ameona, hata sisi A Boy From Tandale tukipeleka pale, we gonna go global by the way. Tuna plan ya kufanya nyumbani sasa, but nyumbani tunafanya kitu kikubwa, tunafanya like 10 gigs mikoa kama 10. Tunafanya kwa tunakuja hapa, tumeungana na Safaricom na app yao mpya ya Songa kwa sababu ya kutangaza mziki wetu all over East Africa. Mi nimejua jana kama East Africa we are more than America kwa wingi wa idadi ya watu. Kwa hiyo ukasema tufanye hapa tu, haikuwa rahisi kwa sababu sio show ya kusema tunafanya kiingilio, ni watu walioalikwa tu. Kwa hiyo waalikwa ndio watakuwepo kwenye hii show ya leo. It's like a listening party. Ni hivyo
Labda itakuwa na watu wangapi kwa sababu special watu wa namna gani?
watu 300, watu 360 tumealika media all over Africa, all over Africa. Tumealika media all over Africa na pia tumealika watu mashuhuri from Kenya kwa sababu ya kubond East Africa yetu, lakini kikubwa tulikuwa tunataka tufanye kitu na washabiki ambao walikuwa wanapiga simu juu ya Songa na nini, wanaalikwa hao pia. Kwa hiyo kikubwa ni kutengeneza mazingira ya kutanua biashara yetu. Unajua ukianzia mbali ni hapa, ni kama vile hatujaja bila passport huko, maanake tumekuja kuitangaza nchi yetu ugenini, lakini hapa tupokuja kuitangaza ni sehemu yenye kitovu cha biashara tofauti tofauti. Music it's a business, tuna deal na different companies. Kwa hizo kampuni tofauti ambazo tunakwenda kudeal nazo, zingine ziko hapa, na ukiangalia we spend money though. Idadi ya watu tuliokuja tuko more than 50, more than 60 ambao wamepanda ndege. Hakuna from WCB we are 26. Hakuna hata mmoja aliyepanda akamba, aliyepanda basi, wote wamekula tetele nini. Hakuna hata mmoja anayelala Makwekwe, wote wanalala five star hotel. Sasa it's a process, biashara ndo iko huko sasa. Kwa hiyo tuna spend kwa ajili ya kutengeneza, tuna spend kwa ajili ya kupata, hatu spend kwa ajili ya sifa. No, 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 iko
Kuna baadhi ya wadau katika mitandao ya kijamii wanazungumza uzinduzi huu wa album mmekuja Kenya kutokana na malipo makubwa ambayo mnapata Kenya kutoka kwa baadhi ya watu ambao mnafanya nao kazi. Hilo likoje?
Hapana, kama nilivyosema mwanzo, ila sasa mwingine anafikiria anavyofikiria, huwezi ukamwacha, huwezi ukamzuia kufikiria kila anachofikiria, lakini nimesema kwamba we are here because of the business, tunafungua milango. Diamond ni msanii wa kwanza Afrika nzima kushinda tuzo ya MTV Europe, lakini sisi kama wa East Africa hatuna msanii wa from East Africa kutamba all over Africa, ila anatamba tu baadhi ya sehemu. Utasikia kuna Diamond anatamba tu only na niliu Lagos, ala hawezi kutamba labda kijijini, si ndio? Utasikia labda Vanessa anatamba sijui Rwanda, atambi vijijini, unanielewa? Yani, not Rwanda, nazungumzia labda Gaboni, anatamba tu town, atambi vijijini, lakini wenzetu wakija hapa wanatamba mpaka kijijini kwetu Morogoro, Mkuyuni. Kwa hiyo tunapambana kuipanua hiyo kitu tufike kama wenzetu wanavyoingia ndani kwetu. Yeah. Yes.
Lakini hawakuishia tena hapo tu kwamba kwa sababu ya labda mmepata pesa na pesa nyingi ambayo mnatoa nchi Kenya na Kenya.
Yeah.
Wengi wanasema kwamba sasa hivi Diamond labda Tanzania kuna baadhi ya wadau walikuwa kama wanamminyia, sasa ameona atafute njia nyingine ya kujitanua zaidi.
Amna, si hatufikirii wadau, hatufanyi kazi kwa sababu ya media fulani, tunafanya kazi kwa sababu ya washabiki wetu. Media yako baki nayo, washabiki wetu tutawapa kile wanachopenda, si ndio? Hatufikiri kwamba eti we are here because eti wadau hawataki.
Hamna mwenye media hata mmoja mwenye nguvu ya kutufukuza sisi tusifanye kazi Tanzania. Hakuna. Kwa sababu sisi hatufanyi kazi kwa sababu ya media, tunafanya kazi kwa sababu ya wananchi. Kwa wale wananchi kama wakitukataa wao, that's another case. Lakini wananchi wanatuhitaji. Ndio maana nimekwambia tuna mikoa 10 tunakwenda kufanya show ndani ya Tanzania. Tunafungua media. We're gonna open 2 TV station though. Eh? 2 radio station though. Hata kama tukiwa tukose watu wote wakatusikiza watu 20,000 tu, wanatutosha sisi. Eh? Wanatutosha kufanya biashara yetu ambayo tunahangaika nayo. Wanatutosha kufanya movement ambayo tuna nia ya kutengeneza movement ya kutanua biashara ya mziki na heshima, kwamba hakuna zile perfection, zile wanasemaje, zile hisia za kusema msanii anahiti miaka 5 anaondoka, si ndio? Wewe ukihisi hao wadau wanasema hivyo, me have been there. Mimi ni mmoja wa watu ambao nishawahi kuchukiwa kwa sababu ya watu fulani. Leo niko hapa. Mimi ni mtu ambaye nishawahi kuchukiwa kwa sababu ya kuroll na mtu fulani. Hiyo ipo. Watu kibao wanajua. Ni kuna wasanii ambao nachat nao mpaka leo. Na mimi uzuri, mimi nikiwa naongea na mtu na simu sijawahi kuacha kurekodi kwa sababu I know sisi tumezungukwa na binadamu, kila binadamu ni mnafiki unajua. Ila anategemea na unafiki wake anaupeleka sehemu gani. Kwa hiyo tunajua tunachokifanya. Sisi tupo kwa ajili ya mashabiki wetu. Mwenyezi Mungu kama anatusimamia kwenye kazi yetu, we have nothing. Yeah.
Unaamini kuna wabaya kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania?
Ukiamini kuna wabaya, huamini nafasi yako. Kuna challenge. Ninachoamini mimi kuna challenge tu. Ubaya ni hisia yako, ukifikiria kwenye negative utakwenda negative, ukifikiria kwenye positive utabaki kwenye positive. Lakini on our side sisi tunasema kuna challenge kwenye biashara ya muziki. Yeah.
Yes. Kuna hii challenge ni zipi sasa?
Challenge ni kuna sehemu ukitaka kupita mtu anaweka mguu, hiyo tunaita challenge. Kuna sehemu ukitaka kufanikiwa mtu ataweka mkono, ni challenge. Ni biashara. Ukitengeneza chuki utapotea tu bila sababu. Ni bora useme asante Mungu kwa kunipa hiki, naomba uniongezee kingine nisogee. Mimi kila ninachokiona kwenye kipindi hiki nakichukulia kama ni mapito ya biashara au ni kukua kwa biashara. Hauwezi kukua bila kusukumwa, bila kuhangaika. Hakuna mlima unaopanda kwa nani unaseleleka, mlima unapanda huku na una hivi. Hamna mlima unapanda huko, ni kushuka, si kupanda. Mlima unapanda kwa kutoka jasho.